Baada ya miaka 6 ya kesi hiyo kuendelea mahakamani, familia ya wakili Willie Kimani sasa imepata afueni ya haki baada ya washukiwa wanne kwenye mauaji ya wakili Willie Kimani kupatikana na hatia. Wakili Kimani, ambaye alikuwa anafanya kazi na shirika la haki la kimataifa IJM, aliuawa kikatili pamoja na mteja wake Josephat Mwenda na dereva wa teksi Joseph Muiruri mnamo Juni tarehe 23 mwaka 2016 baada ya kutekwa nyara walipokuwa wakitoka kwenye mahakama ya Mavoko.
And having done so, I find that the circumstantial evidence established against the first, second, third, and fifth accused persons justify the drawing of an inference of guilt to the exclusion of any other reasonable hypothesis except that of guilt. I considered whether there were coexisting circumstances that could weaken the chain of the circumstances relied upon and found none. I'm satisfied that there was no other reasonable hypothesis that can be made on the basis of the evidence before me except that of guilt.
Maafisa wanne wa polisi wa utawala na raia anayetoa ripoti za udukuzi kwa polisi Peter Kamau walishtakiwa kwa mauaji hayo. Maafisa hao Sylvia Wanjohi, Frederick Leliman, Stephen Cheburet na Leonard Mwangi. Maafisa watatu kati yao wakipatikana na hatia huku Leonard Mwangi akiondolewa mashtaka baada ya upande wa mashtaka kushindwa kumuhusisha na mauaji hayo.
Now, I also want to inform the first, second, third, and the fifth accused persons that they have a right of appeal within 14 days from today.
Kabla ya kutoa uamuzi wake, Jaji Lesiit alisema hatajiondoa kwenye kesi hiyo baada ya mawakili wa washtakiwa kushinikiza ajiondoe baada ya yeye kujiunga na mahakama ya rufaa. Hata hivyo, alishikilia kuwa hatua yake kuendelea kusikiliza kesi hiyo haijakiuka katiba kwani imechukua muda mrefu.
I wish to register my gratitude to the Learned Prosecution Counsel, the Learned Counsels for the Defense, and the Learned Counsels for the victims and the interested parties. And I thank you very much for your great support, your industry and contribution to jurisprudence, and also for giving me an opportunity to complete this case. And I also thank the accused persons for allowing me to complete the case. At the beginning, it didn't look like it was going to happen.
Washukiwa hao waliopatikana na hatia watasalia rumande hadi hukumu ya kesi hiyo itakapotolewa mwezi Septemba mwaka huu. Faith Ndeto, Undugu TV.